Tunatafutana. Haleluya. Nashukuru Mungu. Mliandika maono ya mwaka? Mliandika maono ya mwaka? Wajua hatujaonana lakini sawa. Mwanzo ni Mungu. Kila kitu na tukiachie Mungu. Haleluya. Jambo lolote utakalolifanya, hebu lifanye ukimheshimu Mungu aliyekuumba. Kwa maana kuna mwisho wa kila jambo. Kuna mwisho wa maisha tunayoyaishi. Kuna maisha ya raha unayofurahia, ama yale mambo ambayo yamekuzuilia usimtukuze Mungu yako na mwisho. Haleluya. Nchi yetu kulikuwa mtu alikuwa anaitwa Kenyatta, mzee. Alifanya kazi nzuri na ngumu, akapigania uhuru na wengineo, lakini ukweli ni kwamba leo hawako. Kuna baadhi ya wamama ambao walikuwa ni tajika, warembo ajabu, lakini leo hawako. Kuna wazee walikuwa ni matajiri, but today hawako. Ni kupita tunapita. Nilimwangalia huyu sister miaka yake, naangalia miaka ya huyu, naangalia miaka ya huyu mama, naangalia miaka ya soso. Sisi wote hatuko kwenye umri mmoja. Kila mtu ako na umri wake tofauti na mwenzake. Kila mtu alizaliwa siku yake. Hata kama tulizaliwa siku moja, mzazi wako alipokuwa akijifungua alikuwa anapiga duru kivyake, na wetu alikuwa anapiga duru kivyake. Kwa hivyo kila mtu aliweza kukuja duniani na uchungu wake yeye mwenyewe, na hivyo ndivyo atakavyoondoka ulimwenguni. Nimekuja nikusihi yeye mpendwa na msihi na mtumishi wa Mungu, nikueleze ya kwamba chunga majira, kwa maana majira ni kupita anapita, na muda umeyoyoma sana, ni kwenda tunaenda. Haleluya. Amen. Semeni amen.
Amen.
Ni kwenda tunafanya nini? Leo dada yangu hapa anafurahia kwa maana ataenda shule. Amina.
Amen.
Kuna siku atakuwa akitoka shule na awe amemalizia masomo. Kuna wakati ataajiriwa, ama kuna wakati ataolewa, kuna wakati wa kujifungua watoto na kuwalea, na kuna wakati wa kuacha na kwenda jogomea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo chunga maisha yako, chunga majira unaocheza nayo wewe mpendwa. Na nikikusihi sana ukakabidhi Mungu moyo wako awe king and ruler juu ya maisha yako. Bwana arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukubali Jehova atawale maishani mwako. And I'm not saying this ati uokoke tu. Nataka uokoke, nataka ukombolewe, nataka upatie Mungu maisha yako atawale. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wacheni kushinda mkibabaishwa na yale ambayo mnaoyaona ulimwenguni. Yalikuwepo, yataishi kuwepo, mtaenda muyaache. Haleluya.
Amen.
Tulioa na tukaolewa, tukaliga sana, tuko na uhiki. Itakuwa uhiki. Eh? Si unakumbuka siku ile uliolewa? Eh? Si unakumbuka siku ile uliolewa? Ulikuwa unatembeaje? Kwa sababu umefanya nini?
Umeolewa.
Na leo hii si unalea watoto? Na kesho si watoto wako wataolewa tena? Sio utaondoka?
Mm.
Nataka niwaambie jambo fulani moyoni mwenu. Tafuteni Mungu maadamu anapopatikana. Soso yetu leo anatuambia ya kwamba hawezi kwenda kanisani kwa sababu one, uzee, miguu inaleta shida. Lakini la kusagaza na kufurahia ni kwamba anasema amemtukuza Mungu kwa maana nĩaruteire wĩra-inĩ wa Ngai miaka mĩingĩ.
Mĩingĩ.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hihi we nĩkĩ ũgũtwĩra wakinya miaka ta ya cũcũ? Ũgatwĩra atĩa wacikũ? Njeri, tia kwĩnyitanĩria ũguo wana mũraika haha. Sikiza. Sikiza. Wakati wa uzee utakuwa unatuhadithia nini? Utakuwa Unaongeaje watu wanasikia ile ujumbe inawaguza mioyo. Achana na Jerry. Jerry ni rafiki yangu sana. Jerry wakati anapoguswa na Mungu hulia, lakini machozi inaondoka na anasahau. Wewe Jerry wewe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, menyererai mũno mahinda. Tũrarĩ mwaka wa 2023, ũyũ mũthĩ 2024, nĩguo tunaenda, siku zinaenda na siku ya kiama inakaribia. Mũthenya wa ituĩro nĩ ũkuhĩrĩirie. Either nĩ ũkũhonoka kana ndũkũhonoka, either nĩ ũgũtuĩka mũthingu kana ũgũtuĩka mũhũri maraya. Mũthenya wa ituĩro nĩũrakinya. Na siku hiyo itakapofika, kwanza ni siku ya kifo. Siku ya kifo itakapofika, hautasema ya kwamba leo God, mimi sitakufa, naenda kumtafuta mchungaji aniombee niokoke. Siku ya kifo ni siku ya kifo, na siku ya hukumu ni siku ya hukumu. Na huwa tunaeleza watu na kuambia ya kwamba watu wengi watalia na kusaga meno na kuomboleza, kwa sababu walipokuwa duniani waliambiwa waachane na dhambi, walikataa. Wakaambiwa waache muguka. Haleluya.
Amen.
Nĩmũhonoku. Wakaambiwa waache muguka, wakakataa. Wakaambiwa waache ukahaba, wakakataa. Walikuwa wanafanya hizo mambo. Ndĩmũhonoku? Si nimeokoka? Walikuwa wanafanya uzini wakijificha na wanaenda Sunday kanisani, na wakati wa maombi wanasema yu mwema Bwana, lakini tabia zao ni potofu. Geukeni muachane na dhambi, honokai wega, mutigane na mehia. Kana ndĩraria na kĩgũthũko, ndige kwaria ũguo? Eh? Wewe ndio unaigua? Usifurahie kwa sababu sasa wanasikia. Nataka wewe usikie na uelewe. Siku ya kiyama, siku ya hukumu itakapofika, hautamwambia Mungu sorry. Hautamwambia Mungu sorry. Hautamwambia Mungu sorry. Hakuna. Na nĩkĩo ndĩraria nyanĩrĩre nĩgetha ona ũrĩa wĩ babu anjigue, ona ũrĩa wĩ toro akomete gĩtanda-inĩ anji ũguo mũndũ areka hivyo, mtu anafanya saa hizi, ujue kesho matendo yatapatikana. Kile unafanya sirini, ile mutiga mũrĩ ahonoku aingĩ anyu. Kile una kadaiga ũguo, wacha kuniangalia hivyo masiko. Kile unafanya sirini, siku ya kiyama kitawekwa kwa wazi. Halo, ũrĩa wenanagia we mwene wĩhithĩte, mũthenya ũmwe wa mĩthenya maũndũ macio nĩ mageka atĩa? Makaguũrio. Ndĩ mũhonoku na niĩ ndirĩ na ũru, no no nginya mwathĩ, no nginya mwĩke atĩa?
Twathĩke.
Ĩtagwo atĩa? Nipende, wacha ku atĩtagwo Uthoni, hebu nipende tafadhali. Mwathani arogocwo.
Amen.
Wewe wacha kunishika tama wewe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ama umesagaswa na mambo yale ninaongea. No nginya ũgatuĩrwo nĩ ciĩko ciaku. Either ũkue kana ũtũre muoyo, nĩ ũgatue na gatirĩ tafadhali. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũtumia wĩna kĩrĩa nwanyita na nĩ agĩte ihu, ĩhĩ mwana, ĩhĩ mukaga atĩ Gĩkũyũ kĩega kĩna handabu. Eh? Mũtumia mũritũ nĩguo githĩ ti mũritũ rĩu nĩ toĩ githĩ ti ndarĩ mũritũ na ũyũ githĩ ti mararĩ aritũ mũthenya wa gũthiĩ kũhoka mwana rĩ nĩ maraterire. Excuse me, excuse me, ndĩ mũhonoku. Mũthenya wa gũthiĩ kũhoka mwana rĩ nĩ maraterire mwana aiga nenda gũka thĩ nĩ maragiririe. Naguo mũthenya wa kuma gũkũ thĩ wakinya ndũkagiria. Naguo mũthenya wa gũtuĩrwo wakinya ndũkagiria Jehova agũtuĩre. Ĩka marĩa mothe ũgwĩka gũkũ thĩ, ĩka biũ ona ingĩre mũtandao-inĩ.
Fanya vile unavyotamani kufanya kabisa mpaka ujamii kwa mtandao. Fanya. Ila tu siku moja utasema laiti ningejua. Utasema laiti ningemsikia yule mchungaji. Yule mtu alikuwa anapiga kelele mtaani kwetu. Heri ningemsikia. Ninakuita na kuambia amka, enda kanisani, unacheza. Wewe unanipatia visababu. Hutaki kukuja kanisani tumtumikie Mungu. Unataka kushinda ukiradarada huku na kule. Siku itafika na mimi kazi yangu nitalipwa. Na yako? Na yako? Ndio ndiraria wega no mwika atia? Sasa mtafanya nini mimi naongea? Mtafanya nini mimi naongea? Jina la Bwana litu. Na mimi nikikosa kusema hivyo pengine nitaongewa na huku nikienda. Niambiwa sikuambia ukweli. Acha hiyo tabia baya unayo. Wacha hizo vitu umejiwekea, si zako. Angĩkorwo wĩ mũremi, we tiwe wa mbere kũrema. Angĩkorwo wĩ mwĩhia, we tiwe wa mbere kwĩhia. Aingĩ marĩ kuona nĩ mehirie na matitũraga nĩ mathire. Na kuna wengine ambao walikuwa ni wenye kuzini lakini waliokoka wakabadilika. Kuna mama rafiki yangu anaitwa Rahab. Mnamjua? Kwa Biblia anaitwa yeye. Wakati Yeriko iliyokuwa ikizungukwa, yeye alikuwa akifanya kazi ya ukahaba. Halo? Lakini wale wapelelezi walipokuja katika ile mtaa, aliwaokoa naye akaokolewa. Leo hii tunapoongea kuhusu Rahab, ni mtumishi mwema wa Mungu, tunapewa mfano mzuri wa yeye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Achana na dhambi. Achana na marembo. Achana na ulimwengu, kwa maana kuna mwisho. Kuna mwisho. Lakini wokovu ni wa leo. Wokovu ni leo. Siku ya leo ikiondoka, uitwe maiti leo jioni, usiku ama kesho asubuhi. Siku ya mambo na wokovu,
Wokovu.
mambo na kuishi na Mungu milele na milele, hiyo sahau. Ni muramaka? Ni muramaka? Ona ndiramaka ngimwira uguo. Mutige cie ndiramwira ngikenaga. Mutige ki?
Mehia.
Na uremi. Mutige mehia na mutige uremi. Honokai na mukurwo. Ũngĩthiĩ ũkore nĩ mũĩ nũgũ? Mnajua nũgũ? Mũticiũĩ?
Nogoni man.
Mnajua maniki? Okay, tuko Nairobi. Mnajua maniki? Mkienda uangalie maniki na huku nyuma inakuwaga na rori. Unajua rori? Kwa maana inapozaliwa wakati fulani ukifika, hiyo manike inakamatwa na baba na mama ama manike zile zingine, inaketishwa juu ya mawe. Halo?
Hello.
Huyu anafuruta na juu, huyu mwingine anafuruta na so inafanyiwa nini mpaka iwe na rori.
Rori.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukienda Marekani, manike za Marekani, za Kenya, za popote pale zinafanya nini?
Zinafuru.
Zinafanana. Kwa maana ziko na rori na wapi? Sign. Alama. Rori, alama. Hivi mnaongea hii kisani ya huku? Sio mnamfundisha kuhusu doshi. Yeah? Hizo mambo mnaongea. Hebu nawaambia vizuri. Tuko na alama ya Yesu Kristo. Na alama ya Yesu Kristo, jambo la kwanza ni kuachana na mambo ya ulimwengu, dhambi na raha za ulimwengu. Next step ni kukaa Christ like. Unakaa Yesu, mapua, mdomo, maongezi, mavazi, everything like Jesus Christ. Hallelujah. Wacheni kusagaa na waeleza ukweli. Siku inafika. Yule ambaye hatakuwa amefanana na Kristo hataingia uzimani. Oko wewe muhonoku, ikiwa umeokoka na unajificha unafanya mambo yako, ole wako. You cannot serve two
Master.
Masters.
Yes. Either you serve or
God, the world.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka? Kuna mtu angependa aokoke? Mi hata sitasoma Biblia. Lakini kuna mtu angependa kuacha marembo na kuacha ulimwengu. Sasa angalia huyu, namuuliza amejikuna kichwa.
Anafikiria.
Anafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua hiyo siku inafika. Akegoni, Muthoni, mwega. Unajua Kikuyu? Usimama. Pigieni Muthoni makofi.
Mwadhani wao wengine.
Weta tarũgama.
Huyu, oh, Sophie simama. Acha na Muthoni, Sophie simama. Pigieni Sophie makofi. Haleluya.
Amen.
Hiyo habari umesikia? Eh? Imekustua? Hujastuka? Haujui siku ya kiyama utahukumiwa? Unajua hivyo? Umestuka ama bado?
Bado.
Hebu nikuulize rafiki yangu.
Umejiforce
Nimuulize. Huku ulimwenguni nini unatamani kufanya ama hujafanya ungependa ufanye ndio sasa uende mbinguni?
ndio uokoke.
Si kuokoka, kwenda mbinguni.
Ni gari.
Nikio tiketi. Keti. Keti mama. Wewe simama. Oh.
Chaneli.
Chiareni, hebu nikuulize. Ukiangalia ulimwengu wote mzima, jambo gani hujafanya? Nini hujafanya?
Kujaza mama yangu.
Hujazaa mama yako? Hebu tumuulize ukweli.
Na hujapanda ndege.
Kwa sababu hujamzaa mama. Hilo ni jambo ambalo litakuzuilia usikufe.
Ah,
Eh?
hapana.
Wewe umeanguka wewe. Ungeniambia kwamba hujamtumikia Mungu. Negwa. Umemtumikia Mungu? Wengine wangapi umehubiria wakaokoka?
Hai. Zero.
Hata moja. Na uniambia kwamba utafika mbinguni, waambie, hey, my daughter, uvalishwe taji. Na wewe je?
Hiyo sasa kumtumikia Mungu ndio sija.
Hebu simama kwanza. Pigeni makofi. Bora makofi. Hatujafanya nini?
Napenda sana kumtumikia Mungu lakini sijafika hapo.
Ni kitu gani kinakuzuilia usimtumikie?
Ni hiyo raha ya duniani.
Pigieni ya makofi. Hiyo raha.
Ya dunia. Amejibu vizuri.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa kuna raha na kuna kutumikia Mungu, na siku ya kiyama inakuja kuhukumiwa. Hii mambo unaonaje? Usema vizuri, wacha ongea vizuri tusikie.
Niache hiyo raha ya dunia nimtumikie Mungu kama nimtumikie na roho na mwili.
It's up to you. It's up to
Ha.
Si umesikia habari? Si umesikia ujumbe? Keti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikuwa nimekuja hapa niwaambie mtabarikiwa. Na mimi mahubiri ya uongo sihubiriagi watu. Hapana. Kama wewe ni mwenye dhambi, hakuna baraka utapata kwa Mungu. Pengine uende ukapewe baraka na shetani.
Na shetani.
Huyo ndiye mwenye dhambi. Na huwezi ukatumikia shetani na utumikie Mungu at the same time. No, haiwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewachosa. Jerry, unaonaje Diana?
Yes.
Utaacha hizo kazi zako na hiyo uremi uko nayo umtumikie Mungu ama utaenda kukaa hivyo? Hebu kwanza simama na hiyo kazi unafanya, mpigieni makofi. Unafanya kazi. Hebu tuambie, hii ni mwaka mpya.
Mimi hii mwaka mpya niliamua date 31. Mimi raha ya dunia na mimi inaenda hii barabara, mimi naenda hii. Mimi naenda unaitamo naenda Sayuni hawa ya dunia mimi sijui. Mimi natumikia Mungu. That was my decision.
Kwa hivyo umeondolea Mungu zile viambaza zote umemwekea.
Zote nimeacha
Ulikuwa unaambiwa ya kwamba wewe Jerry kaa vizuri, Jerry fanya hivi, unafura. So hiyo umeondoa.
kabisa.
Pigieni Yesu makofi. So, si unaona nimefanya kazi yangu?
Yes.
Mimi nitamaliza
Sasa kile mimi nimebakisha ni kuvuka yeye nini?
Huko.
Oguo tu.
Haya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema ameamua?
Nimeamua kutumikia Mungu.
Wewe hebu nyamaza kidogo. Si umesema umeamua? Si umesema raha na huku na Sayuni na huku? Wacha kutuletea hizo mambo zako. Jina la Bwana lisifiwe. Ama nini mama Siko?
Amen.
Wewe umebakisha nini?
Hataki kuacha kuvaa afunike.
Hebu simama my sister. Mimi
Hataki kuacha
Moja kanisani, mguu ingine nje.
Haya, umeshasikia.
Hebu tuambie mami.
Ndio shosho ameshamsema.
Hebu tuambie wewe unaonaje hii mambo? Siku ya kiyama inakuja na hujamtumikia Mungu.
Mguu mmoja kanisa.
Unaonaje my sister?
Mguu mmoja kanisa, mguu mmoja
Mimi hata naweza kupika chai. Hebu tuambie.
Mimi nampenda Mungu sana sana. Na napenda sana
Sasa nataka kusikia.
nampenda Mungu sana na napenda sana kumtumikia. Na napenda sana kufanya kazi yake.
Lakini
Lakini si mimi, Mungu anasikia, si mimi, sijui mimi.
hujui aje na ni wewe mwili yako.
Si ni nasema mimi, si mimi, sijui ni nini.
Sijui mali mmepotelea.
Sijui mali.
Si ufanye hivi. Si mnasikia? Si mimi naongea ukweli mbele za Mungu. Si unifuate. Nikikwambia kuja twende kazi, tunaenda kazi.
Amen.
Shosho amesema yeye mguu mmoja kwa kanisa, ingine iko nje.
Ameweka mguu moja.
Hauja make decision. Haya, umesikia narudia tena. Unakuja kukiri mahali pabaya huku ni kumuoa.
Haleluya.
Leo kuna waka.
Sikukataza, si mimi.
Anasema roho inataka lakini mwili
Ah, sijakataa kutumikia Mungu.
ngoro nĩrenda mwĩrĩ ndũrĩ.
No mwili
Kukaa vizuri ndio sijakataa. Yaani hiyo yenye
Tuko
Umezuiliwa na nini?
umesema nile dare nitango mwili wa Ngai.
Mwili wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba anataka utukufu wa Mungu.
Mimi niweka simu.
Mwambieni receive.
Amen.
Receive.
Mwambieni tena.
Chukua.
Receive.
Lakini tutafuata hiyo utukufu tumekurisifishia.
Na muniombee zaidi.
Si ndio? Amen. Hallelujah.
Amen.
Sivyo ni vizuri? Nani hajaguarwa? Ni Muthoni.
Muthoni hajatuambia kwenye yako.
Muthoni simama.
Simama.
Mama wambo.
Nikusikia. Rugama, rugama. Hũrai Muthoni makofi. Wewe unaonaje hii mambo mama? Siku ya kiyama inakuja.
Wewe utaacha watoto wako.
Ndukamuhĩtithie. Mambo si umesikia hiyo habari? Na kila mtu atalipwa kadri na kazi aliyoifanya. Yes, imefika kwa mfano. Utalipwa nini?
Mimi sasa naenda mbinguni.
Sasa utaenda mbinguni. Basi umefanyia taji yako kazi. Taji, robe.
Muthoni atanisema sijafanya.
Ati? Ati?
Muthoni atanisema sijaifanyia.
Hujaifanyia? Muthoni atakusema? Haya.
Hata atasema.
Muthoni ni nani? Nilikuwa nafikiri utaziniambia Roho Mtakatifu atasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu hapa tuko, thank you. Kila mtu hapa tuko na deni na Mungu. Si ndio? Kila mtu hapa tutaadhibika ikiwa siku itafika leo. Tufanye nini? Hebu rugamai, simameni. Sasa hapa mimi sitakuelekeza. Wewe msihi Mungu, umsihi Roho Mtakatifu akusaidie. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Diana, tuongoze na pabili.
Ui.
Yes, hapo huko. Tuende mbele za Mungu tumsihi Mungu. Worship.
Tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala.
Tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana.
Tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Baba, tawala maisha yetu Baba,
Tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana,
Eka hiyo.
Baba, tawala Bwana, tawala, twakuhitaji Baba,
tawala ewe Bwana, tawala, tawala, tawala twakuhitaji Bwana, tawala ewe Bwana.
tawala maisha Sisi wana wako tumekusanyika,
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuhitaji, tuangalie Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakulilia, tuangalie Bwana.
Angalia